Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Channel 10, tunakutana katika kipindi cha Nyota Zenu. Leo basi tunaletea uchawi kwa kutumia jina lako na majibu ya maswali yenu. Kwa muda wote basi mtakuwa nami Zeini Ahmed na mwenzangu Aisha Shirima. Karibu.
Haya, leo tunajifundisha uchawi wa kutumia majina yenu. Kwanza ujue nyota yako, nyota ya jina lako ni ipi, halafu utaitumia vipi kupata unachotaka. Na kuna nyota ya tarehe, kuna nyota ya mwezi, lakini pendeni sana kutumia nyota ya majina ya wazee wenu. Mfano, wewe unaitwa Alex. Alex, babako anaitwa John na mamako anaitwa Rose. Zameni uchawi wa majina. Chukua jina lako la babako na mamako, majina matatu hayo, halafu hesabu herufi moja moja, ujue ni herufi ngapi. Ukishajua ni herufi ngapi, basi unagawa kwa 12, unapata nyota ya jina lako. Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Hii ni 12. Kama ikiwa 12, basi sasa huna haja ya kugawa. 12 nyota yako ni samaki. Mfano mtu mwingine anaitwa Saburi. Saburi baba yake Alexandria na mama yake ni Maria. Leta kile kitu cha kufutia. Unahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Herufi 19. Unagawa kwa 12. Kwa nini? Kwa sababu nyota zote ni 12. Inakwenda mara moja kwa 12, baki 7. Yani 12 baki 7, sio? Haya. Sasa ulishajua nyota zenu zimekaje, kibaki 7, kibaki 8, kibaki 9. Sasa ninakusomeni. Kibaki moja, nyota yako ni punda. Siku yako Tuesday. 2 ng'ombe, siku yako Friday. 3 mapacha, siku yako ni Wednesday, Jumatano. 4 kaa, siku yako ni Jumatatu. 5 simba, siku yako ni Jumapili. 6 mashuke, siku yako ni Jumatano. 7 mizani, siku yako ni Ijumaa. 8 nge, siku yako ni Jumanne. 9 mshale, siku yako ni Alhamisi. 10 mbuzi, siku yako ni Jumamosi. 11 ni ndoo, siku yako vile vile Jumamosi. 12 samaki, siku yako ni Alhamisi. Sasa ushajua nyota samaki siku yako ni Alhamisi. Sasa ukishajua nyota yako, hiyo ni nyota ya jina lako. Namna kutumia uchawi kumroga mtu au kujua jambo fulani. Nataka kukopa pesa kutoka kwa Ali. Unaandika maneno wewe. Nataka Ali anikopeshe pesa. Nitapata au sipate? Basi unahesabu vile 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 20 21 22 23, herufi 23. Sawa sawa.
Hapo pesa umeandika pesha hapo kwenye HE tuandike A pesa.
Nini? Nini? Pesa. Asante. Pesa. Tuhesabu tena. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Imekuwa 21. Unagawa kwa 12, basi inabaki ngapi? 21. Inakwenda mara moja, si mara moja eh? Mara moja kwa 12 baki 9, sio?
Afuta hapo. Sasa ikibaki 9, nyota yake ni nani? Nyota yake ni mshale. Sasa unatizama sasa namba zile zinavyotoa ruksa. Namba 1 unapata, lakini rudia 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 kumuomba. Sikilizeni, andikeni hiyo. Shati urudie rudie. Na kama una jambo unataka kuliendesha, basi unaambiwa utangaze. Na siku yako ya kupata hicho kitu ni Jumanne. Kama imebaki moja. Kama imebaki mbili, basi unapata vile vile. Siku yako Ijumaa. Siku yako Ijumaa, lakini unaambiwa utoe kitu kidogo kumpa yule muhusika ndio upate, sio bure. Siku yako siku ya Ijumaa. Ikibaki tatu, siku yako Jumatano. Jumatano, lakini unaambiwa ushirikiane na mtu, uende kwa na jamaa yako au ndugu yako, mkapata hicho unachokitaka, mtafanikiwa. Ikibaki 4 ni nyota ya kaa, utapata. Lakini kama kupata, unaweza kupata mke, unaweza kupata gari, unaweza kupata nyumba, ndio kupata kwenyewe, sio cash. Lakini mfanye mpango hiyo siku ya Jumatatu. Ikibaki 5, nyota yako ni Simba. Sasa Simba kila siku anafanikiwa, lakini kwa ukali kidogo, na tumia siku ya Jumapili. Nenda kwa mhusika wako siku ya Jumapili, atakupa. Ikibaki 6, nyota yako ni mashuke. Mashuke utakwama. Namba 6 unakwama. Ikibaki 7 unakwama. Ikibaki 8 unakwama. Ikibaki 9, nyota ya mshale utapata. Lakini shati kwa kubadilishana kitu, au umfate mbali, wewe umfate yeye atakupa. Ikibaki 10 unakwama upate. Ikibaki 11 utapata, lakini kwa urafiki. Shirikianeni, chekeni, msaidiane, utapata. Ikibaki na siku yako lini ya kupata? Jumapili, Jumamosi. Ikibaki 12 utapata siku ya Alhamisi, lakini kwanza mpe mtu wako maji, kama kuna soda, kama kuna chai mnywishe, halafu ndio umwambie utamsaidiaje. Haya, sasa mtu ana kesi, nitashinda kesi, nitashinda. Nikusomeni tena zile namba za ushindi. Namba 1 unapata, 2 unapata, 3 unapata, 4 unapata, 5 unapata, 6 unakosa, 7 unakosa, 8 unakosa, 9 unapata mbali, 10 unakosa, 11 unapata. Lakini mto vukeni tu, kama mnakwenda Kigamboni vile, mnakwenda Kigamboni kwenye maji alafu mnarudi, ni uchawi yule. Ikibaki 12 unapata. Haya, sasa nataka dhamana, samahani nikikosea mniambie. Dhamana mahakamani, mahakamani, mahakamani. Haya, tuhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 22 23 24. Hapana kitu. Una divide by 12 na kuna mara 2 kwa 24, haibaki kitu. Kama haikubaki kitu, basi nyota yako ni hii uliogawia, ile ya samaki. Umeelewa sio? Haya, njoo fute. Sasa nataka kujua nani ni muoe kati ya Halima na Maria. Ni muoe nani? Ni muoe nani? Ndoa ipi bora? Ipi bora kati ya Halima na Maria. Unahesabu hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 17, 18, 19, 21, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 hizi unagawa kwa 12, na kwenda mara 2 kwa 24, baki 6. Haya, sasa 6 ni nani? 6 ni Halima au 6 ni Maria? Basi 6 hii, nani yuko karibu na 6? Halima na Maria. H. Hii 6, hebu tazama kwa kuhesabu 2 4 6. Kwa hivyo ni na Maria naye 2 4 5. Kwa hivyo unamchukua nani? Halima. Ndio nyota zenu kwa moja pale. Nitumie uchawi gani? Nitumie uchawi gani? Nitumie uchawi gani? Nitumie uchawi gani ili sungura anioe haraka? Sungura anioe. Zameni hiyo. Nitumie uchawi gani ili sungura anioe? Na hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Haya, unagawa kwa 12. Kwa 12 mara 2 kwa 24 baki 4, au sio? Haya, sasa 4 kwanza nataka ujue 4 ni nyota gani?
Nne ni kaa.
Ka. Siku yake ni ipi?
Jumatatu.
Jumatatu. Saa yake saa 4 au saa 10. Na siku yake ni Jumatatu. Basi mwendee huyu bwana siku ya Jumatatu saa 4 mtasikilizana. Na vitu vya kutumia, atumie vitu gani? Nimfanyie nini? Kwanza nataka mjue vyakula vya kila nyota. Kaa wanapenda ice cream na vitu vitamu vitamu, vitu vya maji maji. Basi mara kwa mara mnunulie mpenzi wako vitu vya maji maji. Punda anapenda chips kutafuna kama vile punda. Unasikia bwana? Ng'ombe anapenda vitu vya kuiva kabisa na inaitwa fish curry, au sio bwana? Michuzi ile mizito mizito. Na mapacha anapenda vitu vya majani. Kwa hivyo ukienda kwa mapacha unachukua kama ua hivi unakwenda nalo. Unasikia? Kwa simba unakwenda na nyama. Hakikisha kwamba mshakula. Ukiwa na simba hakikisha kwamba mshakula, mshapea na nini, ndio mnakumbatiana. Hivi hivi atakuangusha. Hivi hivi atakuangusha. Mashuke vile vile anapenda sana nini, mboga mboga. Mizani anapenda sana dance. Kwanza shati mwende huko wape outskirts. Mnakwenda huko mleza, unaonaje leo? Unaonaje leo? Basi mkishikana mambo yanaingia kabisa. Nge anapenda sana vile vile kufanya mapenzi lakini ya kuangushana. Mnakushika hivi mnaangushana, sio ile laini laini, sio haya na kadhalika. Huu ndio uchawi wa juu juu wa kumshika ni mpenzi wako. Nitakujua jirani yangu namshuku jirani yangu kutembea na mke wangu. Ni sawa? Jirani yangu ana uhusiano na mke wangu hasa mke wangu, mke wangu inatosha hii bila hata kuandika jina. Hesabu 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Gawa kwa 12 mara 2 kwa 24 baki 5. Sasa tazama nani ana 5,000 au yuko karibu na 5,000. Moja jirani 1 2 3 4 5 6. Na mke wangu 1 2 3 4 5, ndio anaosema hii 5 na huyu 6 ziko karibu, huyu yuko mbele na huyu yuko 4, lakini huyu 5 mke wangu, mke na mke wangu, huyu mke ndio sawa, ndio yeye anamfuata sana huyu jirani yangu. Sasa mna maswala mtakuuliza hapo?
Kwa wale wateja wetu wa Dar es Salaam, Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembechai. Na unaweza kuwasiliana na Sheikh kupitia namba hii ni 0754672464. Vile vile unaweza kusikiliza kipindi chetu cha Nyota Zenu kupitia Radio Uhuru kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 5 kasorobo asubuhi hadi saa 5 kamili.
Na mtazamaji, baada ya kupata uchawi kwa kutumia jina lako, na sasa tupate kuona majibu ya maswali yenu.
Sasa tunawaletea majibu ya maswali yenu. Swali la kwanza linatoka kwa Bwana Isa wa Dar es Salaam, anasema mke wangu nifanya naye tendo la ndoa huwa asikii hamu yeyote, je nifanyeje?
Basi kama mkeo hajisikii, mara nyingi huwa na shetani anaitwa Umu Subiani. Na dawa ya kuongeza hamu ya kufanya mapenzi kwa wanawake ni unga wa matunda ya sheri na maziwa unachanganywa na kunywa, mambo yatakuwa ya ajabu.
Swali la pili linatoka kwa Bwana Michael wa Iringa, anasema mke wangu hafiki kileleni ninapofanya naye tendo la ndoa, lakini baada ya kumaliza akipitwa na usingizi anaota anafanya tendo la ndoa na anasikia raha zaidi kuliko alipokuwa na mimi. Je, ni kitu gani kinachomfanya ajisikie zaidi?
Hiyo kwanza ni shetani anaitwa Umu Subiani, ndiyo anayofanya watu wengine wasifae, wengine wasiweze kukaa na wake zao, na wengine wasijisikie raha zaidi. Na mfano wake ni kama jini wa mahaba wa kiume, anaitwa Irdu Lili.
Swali la tatu linatoka kwa Bi Grace wa Dar es Salaam, anasema nimeolewa na nina mtoto mmoja tu, lakini tangu nimzae mtoto huyu, mtoto wangu ana miaka 6. Sasa nahitaji mtoto mwingine, je nifanyeje?
Nimeolewa na mtoto wangu, huna matatizo, bado utazaa kwa sababu namba 7 iko mbali, utazaa, isipokuwa tumia sana dawa ya uzazi, vile lile tunda la cheri, pia kitunguu saumu, kutafuna wakati wa kulala. Unasikia?
Swali la nne kutoka kwa Bi Fatma wa Tanga, anasema mimi ni msichana mwenye umri wa miaka 25. Tatizo langu ni kwamba kila mvulana ninayempata ananikimbia. Je, nifanyeje?
Kitu cha kufanya Fatma namba 6, tia tembea na chukua nini majani makavu. Nyota yako ni nyota ya Virgo. Majani makavu usikose ndani ya mfuko wako. Vile vile choma udi wa msandali siku za Ijumaa saa 8 na saa 10 za mchana. Chukua kalamu nyekundu, andika jina lako, majina ya baba na mama, tarehe ya kuzaliwa, jina la mpenzi wako na baba yako, utapata unachokitaka. Na vile vile cha kufanya tumia sana udi karaha, hata ukilala, hata kutafuna. Sawa, twende.
Swali la tano anasema shehe, kuna mtu nampenda sana lakini naona kama hajavutiwa na mimi, sijui sina mvuto. Nifanye nini niwe na mvuto kwake ili akiniona tu anitongoze mwenyewe?
Dawa ya kuwa na mvuto ni mchanga wa makaburini, karatasi ya kijani, mzizi wa duara au mzizi wa ua la waridi, mzizi wa ua la maridi. Changanya haya, Mchanga wa kaburini, karatasi, changanya, andika katika karatasi jina lako na ya yule unamtaka, unamkusudia. Atakufata na atakupenda kama unavyotaka. Lakini baadaye unakunja ile karatasi yenye hivyo vitu, uweke chini ya kitanda chako. Kesho yake pita karibu na ule mtu, utaona anababaika. Atakwambia unataka chips? Mwambie sili chips eh. Haya,
Swala la sita anasema shekhe, mimi nina mpenzi wangu muda mrefu sasa, takriban miaka 3, na ameniahidi kunioa. Je, nitajuaje kama kweli anataka kunioa?
mpenzi wako utajua kama ana nia ya kuoa. Dawa kujua kama umpendaye utamuoa au atakuoa. Ukitaka kujua kama umpendaye atakuwa mke wako au mume wako, fanya haya yafuatayo. Fanyeni haya yafuatayo. Asubuhi unapoamka, menya limao dogo katika vipande viwili sawa sawa vya maganda yake vya maganda yake. Weka vipande hivyo katika mfuko wako wa kulia au ndani ya pochi kutwa nzima. Ifikapo usiku, toa maganda hayo ya uyasugue sugue chini ya matendego ya kitanda, kisha weka vipande vyote viwili chini ya mto wako na ulalie. Iwapo utamuoa mpenzi wako, basi kwa hakika utamuona katika usingizi.
Swala la saba anasema shekhe, mimi kila ninapokwenda naambiwa nina maruhani wazuri. Je, nitumie njia gani kuwapa nguvu ili niweze kuwasiliana nao na waweze kunisaidia?
Kuna dawa, kuna mkufu ambao nimeonyesha huo, nimekuja nao kutoka India. Unaweza kumuona jini, unaweza kuona kitu chochote, au ukikosa basi pata pete hii. Hii pete ya maruhani uipate. Basi pete hii inatengenezwa na dhahabu au fedha safi na inawekwa vito vya mawe ya sayari zote. Pete hii inawapa nguvu maruhani wako ili waweze kukulinda, na itakuletea bahati nzuri na itakupa unachokitaka bila matatizo yoyote.
Swala la nane anasema shehe, mimi nilikuwa nafuga paka nyumbani kwangu, lakini hivi majuzi alipotea ghafla. Je, inaashiria nini?
Mwambie kwanza paka akiondoka ghafla ndio vizuri. Unasikia? Lakini hata hivyo paka akitoroka nyumbani kwa ghafla kuna ashiria kutokea balaa kubwa katika nyumba yako. Paka akija kuishi nyumbani kwako huleta baraka katika nyumba hiyo. Na kumuua paka au ukimkanyaga mkia wake inaashiria kukosa bahati na kushuka hadhi yako.
Swala la tisa anasema shehe, mimi nataka dawa ya kuwa tajiri, nifanyeje?
Unataka kuwa tajiri? Hapa tunayo talasimu ya pesa, lakini unataka kuwa tajiri inategemea jina lako ni nani, na upewe kitu cha kirohani. Kwa hivyo unaweza kuniona, nitakutengenezea hicho kitu na utakuwa tajiri kwa kukopa pesa au kwa kupata msaada wa benki na kadhalika. Naam, na vile vile pete nyingine ya kufanya kuwa tajiri, pete ya kumletea utajiri mtu yenye jiwe la agate. Hii pete si lazima iwe na umbo hii. Pete yote yenye jiwe linaloitwa agate inavutia utajiri, cheo na umashuhuri, inaboresha biashara zako, na unaweza kuvaa au kuitia katika glasi pamoja na maji na ukamwita na jini mara moja.
Swala la 10 linasema kwamba kama mke wangu hataki kufanya mapenzi na mimi au labda hajisikii, nitumie dawa gani ili kumpa hamu ya tendo hilo?
Hiyo tumeshazungumza mbele nyuma, sio? Kama mke wangu hataki kufanya mapenzi na mimi labda hajisikii, nitumie huyo ana shetani wa mahaba. Kwa hivyo utatumia vile vile kitunguu saumu, kitunguu bahari, unatwanga kisha changanya na asali, chemsha, utumie nusu kijiko kutwa mara tatu kwa wiki mbili. Haya.
Swala la 11 anasema mimi mume wangu amenitoroka baada ya kupata bibi mwingine na wanataka kufunga ndoa mwezi wa 11 mwaka huu. Je, nawezaje kufanya ndoa yao kuvunja na bwana anirudie?
Kwanza nakwambia ndoa hiyo hakuna, ila wewe ufanye hivi na kufundisha. Chukua picha negative, picha zile negative yake, na upate vipande vya shaba hata kama au pesa vya pesa, viwe vipande 7 kama inavyoonekana hapa. Viweke pamoja, vifushe kwa mzizi ya mvinje bahari kwa wiki 2, na mtarudiana, na bwana hawezi kufunga ndoa na mtu mwingine yoyote.
Swala la 12 linasema, Shehe, mimi ni mfanyabiashara lakini mambo yangu hayaendi vizuri kwa sababu kuna mtu tuna ushindani naye mkubwa wa kibiashara. Je, nifanye nini ili nifanikiwe?
Pete ya biashara ni Black Onyx. Pete hiyo kama hujui jiwe lake utakuja kuniona na nitakuonesha. Pete hii huvaliwa kwenye kidole kidogo cha mkono wa kulia na itakukinga na uchawi wa aina yoyote. Ni nzuri kwa wale wenye ushindani wa kibiashara. Isipokuwa ukishaniona nitakwambia duka lako lielekeze upande gani na wewe uwe upande gani.
Swala la 13 na la mwisho anasema, Shehe, mimi nina matatizo ya kusahau sahau. Je, kuna dawa inayoweza kuniondolea maradhi haya ya kusahau sahau?
Kuwa dagaa kwanza, dawa kwanza ni dagaa, lisage liwe unga, alafu unakunywa kila siku dagaa itakusaidia. Na vile vile dagaa bichi itakusaidia. Na dawa ya ugonjwa wa kusahau ingine ni kungumanga. Kungumanga watu wanazijua, na zabibu kavu watu wanasaga pamoja, basi wanakunywa, inasaidia sana kusahau sahau au kushindwa mitihani. Ndio.
Na mtazamaji wa Channel 10, kufikia hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tunawashukuru sana wale wote mliokuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu Zaini Ahmed na mwenzangu Aisha Shirima. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum.